Umepata Daisha?
Niliamka asubuhi nikamwambia ogeni mwende wapi shule. Wakaoga wakaoga wakamaliza. Baadaye akasema bibi, leo tuna nini? Tuna mtihani. Nikamwambia haya, nendeni. Ndio wakaenda. Nimekaa nyumbani, nimekaa. Baadaye akaja kijana mmoja anakimbia, akasema kuna tukio. Akasema tukio la aje tena? Huko watoto wamezama kwenye maji. Nikamuuliza watoto wa nani? Wanasadika na wa hapa wapo. Na mimi nikainuka tu nikasema hii ngoja sasa niende. Nikatoka huko mbio nikaanza kukimbia kuja huko. Ndio nikakuta haya wa kwangu walikuwa wawili, nani Amina na Neema, ila la shule anaitwa Prisca Mabula. Na Amina Faraji Musa.
Wote ni wajukuu wako?
Wote ni watoto wa binti zangu.
Wote watoto wa binti zako. Walikuwa wanasoma darasa ngapi?
La nne.
Wote.
Eh.
Tukio la kwanza, kuna mtoto alikuja kunywesha mbuzi asubuhi kwenye saa 4 na sehemu, yule mtoto alimtoa akiwa amefariki. Unaona. Wa pili naye alizama, lakini kwa bahati nzuri Mungu alijalia yani aliokolewa hajafa. Unaona. Ila hawa nafikiri toka jana kuna watu waliwafukuza wakaambia acheni kunani kuchezea maji na kuja kuogelea, ili dimbwi lina kina kirefu, unaona, wakakimbia. Leo tena wao watoto wale wale ambao walifukuzwa jana ndo wamekuja tena leo. Mimi nahisi labda tuliwekewe ulinzi, sababu wale waliokuwa wanatengeneza barabara walitaka kulifukia, lakini wananchi wakasema kwamba halitakiwi kufukiwa, sababu sisi hili ndo litakuwa tegemezi la maji kunywesha, sababu mpaka saizi ng'ombe waga tunanywesha humu, maji ya kufulia waga tunachota humu.
Cha kufanyika hapa serikali yetu, maana hili ziwa ni lina kina kirefu sana. Kiufupi tu niweze kusema nguzo na mbili zinaweza kuzama. Cha kufanyika hapa, tunaomba tu serikali yetu iweze kulifanyia utaratibu, maana udhibiti umeshashindikana. Serikali yetu iweze kulifukia kabisa, maana yake hatuhitaji kupoteza, tunapoteza ndugu, watoto wetu ambao kama ni watoto tunavyojua tabia zao, anaenda shuleni mtoto huko umemwaga, lakini katokea kuja huko. Tungeomba serikali yetu ilisimamie kwa ajili ya kuzuia vifo vya ndugu zetu.
Kwa tunajifunza kwamba watoto wetu tunatakiwa kuwalinda muda wowote. Mtoto anapotoka nyumbani, mzazi una wajibu wa kuhakikisha mtoto amefika shuleni, una wajibu wa kukagua maendeleo ya mtoto, kwa sababu watoto anaweza akatoka, lakini unaamini yuko shule, lakini mtoto hajafika shuleni. Tuwe na ule utaratibu wa kuwakagua watoto wetu.
Zoezi lilikuwa ni gumu sana. Tumefanya kazi katika mazingira magumu, unaona, kulingana na hali halisi jinsi ilivyo. Nafikiri hata nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmeangalia mazingira yalivyo, kulingana na mazingira yenyewe jinsi yalivyo. Sasa ndugu zangu wananchi, tuwe makini na eneo hili. Eneo hili ni hatarishi sana, sio rafiki. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwalea watoto zetu na kuwaangalia na kuwafuatilia. Sio mtoto akishakuwa yuko shuleni basi unamwachia mwalimu tu. Hata wewe mzazi unapaswa mshirikiane na mwalimu kuangalia mtoto yuko wapi. Ukiangalia muda ambao limetokea tukio ni muda wa chai. Unaona? Sasa wazazi nyinyi mnajua watoto wako shuleni, kumbe msiba sasa unaingia kwenye miji ya watu.